Tumeona burudani nzuri sana leo kati ya Yanga pamoja na Coastal Union, mchezo ambao mashabiki wengi hawakutegemea kuona upinzani kutoka Coast. Mwalimu, kwanza nikupe hongera.
Nakushukuru sana, asante sana.
Jana kwenye press ulituahidi kwamba leo tutashuhudia maua na kweli leo tumeshuhudia boli itatembea, yani ile butubutu kidogo hatukuiona.
Boli itatembea na boli imetembea.
Wachezaji wako ulioandaa vipi kwenda kupambana na Yanga ambao walichukua ubingwa kwenu?
Kwanza tulijua hii ni fainali kama nilivyosema jana kwamba fainali ni mechi ya mtoano, kwa hiyo lazima apatikane mshindi. Kwa hiyo tulijiandaa kucheza fainali ya aina hiyo. Tulikuwa tunawajua Yanga, tumecheza nao mara mbili kwenye ligi, kwa hiyo tunajua uzuri wao na mapungufu yao yalipo. Kwa hiyo yale mazuri yao tulijaribu kwenda kuyazuia ili asituathiri, na yale mapungufu yao tukwenda kuyatumia ili tuweze kupata faida. Na kweli vijana walifanya kazi kutokana na vile maelekezo tulivyokwenda, jinsi tulivyo train na kama mlivyoona. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, lakini mwisho yote tunaheshimu matokeo yaliyotokea.
Kijana Sopu amekuwa lulu sana, amepiga goli tatu, ameondoka na mpira wake, lakini si mara kwanza kufanya hivi, na bila shaka sasa hivi yeye ndo mfungaji bora, anasubiri tu tuzo yake, tuzo ambazo zitafanyika tarehe 7. Unazungumziaje performance yake Sopu? Tunamuona wapi anapoelekea?
Kwanza nikiri Sopu ni mmoja ya vijana wangu wazuri. Bahati nzuri Sopu nimetoka naye toka timu ya taifa ya vijana ya under 20. Mwaka ile 2017 18 alikuwa mchezaji wangu under 20. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Kwa hiyo sio yeye tu, yuko yeye, yuko kijana mmoja anaitwa Mohsen Malima, ni naye kwenye kikosi changu pia. Lakini tukija kwenye Sopu, Sopu kwa kweli ni kati ya wachezaji ambao siku hadi siku anazidi kuimarika na kiwango chake kilicho kama sasa hivi unavyojua ameshatoka kwenye timu hizi za under 20, sasa hivi kwenye senior team. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ana deserve kuwa mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ameimarika, anazidi kuimarika. Kikubwa ni kwamba tumuombee tuendelee kufanya vizuri ili awe mzuri zaidi, kwa sababu ni kati ya vijana wazuri ambao wanachipukia katika nchi hii.
Leo tuliona Kitenge alianzia sabu. Plani yako ilikuwa ni kupata matokeo afu kipindi cha pili mwende ku defense ya kuweza kuwadhibiti Yanga.
Hapana, unajua kila mchezo una game plan yake. Kwa hiyo game plan yangu ya leo ilikuwa nianze na mchezaji mwingine sio yeye, ili baadaye aje aingie. Kwa hiyo ni game plan tu, kwa sababu kwenye mpira kuna mifumo, kuna nini, lakini kuna game plan. Game plan siku zote ina depend na uzuri wa opponent wako na weakness zake. Sasa wewe umejiandaa vipi kucheza nao kwenye timu ambayo. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan tu.
Kuna muda pale kwanza mashabiki wanakuita Pep Guardiola wa Tanga. Kuna muda pale naona benchi ilikuwa likaliki pale. Vijana walikuwa wanawapa kile ambacho ulikuwa unawaambia walikuwa wakitimizi au mwalimu ulikuwa unatimiza majukumu yako?
Kwenye mpira hicho kitu kipo, na niko pale kuwakumbusha, si kufundisha. Kwa sababu kama kufundisha nakuwa nimeshafundisha mazoezini. Kwa hiyo pale namkumbusha, tukimwona kijana ametoka kwenye njia unamwambia arudi huko sivyo, fanya hivi, fanya hivi. Ndio moja majukumu yetu. Ndio maana na sauti yangu sasa hivi sio nzuri. Shauri ya kufanya majukumu hayo.
Tunazungumziaje?
So, yeye mwenyewe tumezungumza naye amesema kuna timu nyingi zinamhitaji. Wewe kwa kuelekea msimu ujao unamwambiaje?
Labda niseme kitu kimoja, unajua mchezo wa mpira mchezo wa wazi na hii ni kazi yao. Kwa hiyo kutakiwa na wachezaji na timu nyingi au watu kumfuata ni moja mambo ambayo yanatokea kwenye mpira. Kwa hiyo sishangai kwamba kwa performance yake na kwa uwezo wake alioonyesha, kwa hiyo kutakiwa na timu zingine ni jambo la kawaida sana. Hilo nafikiri liko kwenye mipango yangu. Mimi namtaka, bado namhitaji kwenye timu yangu, lakini mwisho wa yote na hii ni ajira yake. Sasa mtu anapokwenda sehemu ambayo anaona atakwenda kufanya vizuri katika kalba yake ya kucheza mpira na kimaslahi zaidi, basi ili kufika hapo ni jambo ambalo linazungumzika halikwepeki.
Lakini pia mwalimu, unazungumziaje performance ya Victor Akpan? Kila siku anaonekana anakuwa lulu sana na magazeti mengi yanamwandika kwamba amemalizana na klabu ya Simba. Je, upo tayari kumwachia Victor Akpan?
Jibu lake alitofautiana na hili la Sopu kwamba wale vijana hii ni kazi yao, hii ni ajira kama ajira nyingine.
Na la soka.
Kwa hiyo sasa na hivi leo uko radio yako sio inaitwaje au inaitwa Active BM na nini, sasa wanatokea leo radio nyingine na nini na maslahi makubwa na nini kwa kazi hiyo hiyo, na wewe ni kazi yako inayopatia kipato, utafanyaje?
Active BM J5. Utaondoka.
Utaondoka. Basi na mpira ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo isiwe jambo geni au jambo jipya, lakini kama watu wanakwenda kwenye maslahi hasa ya kutokana na shughuli yake, mimi binafsi huwa Nawaombea Mungu sana.
Ulichukua Coast ikiwa katika hali ambayo sio nzuri kidogo, ikayumba yumba, lakini umeirudisha katika nafasi yake na hatimaye leo watu wameshuhudia maua makubwa sana. Neno moja kwa mashabiki wa Coast ambao wamesafiri, wamekuja Arusha kwa ajili ya kushangilia timu yao, lakini bado wana imani na makubwa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ni kweli nilikuta timu kwenye hali sio nzuri, lakini mimi kama mwalimu, haya ndio majukumu yetu. Unapewa kitu ambacho hakiko vizuri, basi wewe kwa taaluma yako kitengeneze kiwe kizuri. Kwa hiyo nashukuru hilo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kingine ni washukuru wapenzi wangu wanachama, Kuna supporters wetu wa Coastal Union. Kuna wapenda soka wa Tanga, wanapenda soka tu. MC wa msibani apigiwe makofi. Umenifahamu? Kuna watu, kuna kiongozi mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Tanga. Ushanifahamu? Yeye ni Coastal Union kweli kweli, yeye kama yeye. Lakini inapofika swala la Coast anawacha shughuli zake zote, na hao ndio walinisupport kwa hali ya juu sana. Walinipa nguvu, walinitia moyo kwa kuniambia bwana, hii inawezekana. Huyo mwenyekiti anaitwa Said Sudi. Huyo ni mkereketo. Sisi tunacheza mpira, wao ndio walikuwa viongozi wetu. Kwa hiyo yeye pamoja na chama chake cha mkoa, kwa kweli niwape pongezi za dhati kabisa kwa kujitoa na kufika mpaka hapa tulipofika. Sina cha kuwapa isipokuwa Mungu atawalipa.
Swali langu la mwisho mwalimu, mfungaji bora wa ligi kuu ametokea Tanzania, George Mpole, lakini mfungaji bora wa kombe la Azam Sports Federation ni Sopu wa Afrika ikishika namba 10.
Kwanza niwapongeze. Nawapongeza sana vijana hao ambao waweza kupata nafasi. George Mpole amekuwa top scorer kwenye NBC Premier League. Mwanangu Sopu amekuwa top scorer kwenye Azam Federation Cup. Unaona kabisa kwamba tunao watu, lakini niwapongeze kwamba wamepata challenge na wachezaji.